Karibuni wapenzi watazamaji wa Mpulula Film. Kwa majina naitwa Rajabu Mbala, ni mtangazaji, lakini pia mbele yenu tuko na bosi wa Mpulula Film. Atajitambulisha mwenyewe alafu atatuambia Mpulula Film ni kitu gani, lakini pia inajishughulisha na nini, bila kusahau na changamoto ambazo wanapitia katika kufanya majukumu yao ya kila siku. Karibu sana bosi wangu, karibu ujitambulishe.
Asante sana. Kwa majina naitwa Mashaka Juma Nasoro Mpulula.
Ndio.
Na channel tukaita ya Mpulula Film.
Ndio.
Hili ni jina la ukoo.
Sawa.
Sasa nikaona ni vyema pia ukoo ni uendeleze kwa kupitia hiyo. Channel yetu inashughulika na mambo ya filamu, vichekesho, lakini pia tunadili na mambo mengi. Hapa tumejikamilisha maana yake. Hata masala ya kidua dua na nini ukihitaji unayapata Mpulula Film.
Nashukuru. Kampuni yako ya Mpulula Film ina muda gani?
Ina muda mrefu, takriban miaka 5 sasa. Takriban miaka 5 tulikuwa tunaendaenda hivi hivi kidogo kidogo. Unajua changamoto ni nyingi kwa sababu hatuna income ya kutosha kuendeleza mambo. Kwa hiyo tunakuwa tunajivutavuta hivyo hivyo kidogo kidogo.
Sawa, na umesema kwa sasa ni muda wa miaka 5. Mbu, kabla hatujaanza na changamoto, naomba tuanze kwanza na mafanikio. Ni hatua gani mmefikia mpaka sasa tangu mlipotoka?
Kiukweli tumepiga hatua kwa sababu tulivyoanza mara ya kwanza na sasa hivi kidogo kuna utofauti. Mara ya kwanza tulikuwa na kamera moja, lakini sasa hivi tunashukuru tuna kamera mbili. Ingawa bado tunahitaji kamera zaidi, bado tunahitaji microphone kama hivi, kwa sababu tunajivutavuta kiukweli. Tukipata zaidi maanake tutafanya zaidi.
Na ni changamoto gani ambazo mnazipitia hasa mwapo katika majukumu yenu ya kila siku?
Changamoto ni nyingi. Unajua sisi tunafanya kazi na watu. Sasa unapofanya kazi na watu manake kila mtu ana malezi yake, ana makuzi yake. Umenielewa? Unajua shida ni kwamba watu swala la sanaa wengi wao wameifanya kama vile ni mchezo fulani tu hivi wa kuigiza yani. Kweli ni sanaa, lakini sanaa ni mafanikio. Sanaa ni elimu. Yaani mimi huwa naiita sanaa ni kama vile mchungaji. Sanaa ni kama vile shekhe. Maana yake unapocheza sanaa ni kitu kuwaelimisha watu au kuielimisha jamii. Yaani ukiona historia imeandikwa au historia imeandikwa, maana yake historia hiyo inaendana na jamii. Umeelewa vizuri? Lakini sasa unakuta watu wengi wanafeli. Mtu akishaonekana kwamba tu yeye ni mcheza sanaa, basi anafanya mambo ya ajabu ajabu mpaka wanakwenda katika hali ambazo sio nzuri kwa sababu mtu anacheza sanaa. Kiasi kwamba mpaka leo hii mtu ukimwambia mimi nacheza sanaa unakaba kitu gani bwana, wanadharau kwa sababu wasanii wenyewe hawajajitambua bado.
Huwa napenda kutumia hii kauli mara nyingi. Unajua, kwa ninavyotazama mimi, sanaa sio uhuni. Ingawaje wapo wahuni ambao wanafanya sanaa. Sasa wewe kama Mpulula Film bosi, unatumia njia gani ili kuepukana na hawa wahuni ambao wanafanya sanaa?
Okay. Kwa mimi unajua tamaduni, kwanza tunatakiwa tuiangalie tamaduni yetu. Tamaduni ya kinchi haimruhusu mtu kufanya uhuni. Sawa? Lakini tukiacha hivyo, sisi kuna dini nyingi sana. Lakini kila dini hakuna ambayo dini inaruhusu mtu kufanya uhuni. Pia tunatumia zile taratibu kwanza za kitamaduni ya nchi, lakini pia tunatumia tamaduni zile za kidini kuweza kuwaelimisha wale ambao tunacheza nao sanaa. Kwamba jamani, sanaa iko hivi, ukitaka kuleta heshima yako cheza sanaa hivi. Sio kila mcheza sanaa basi lazima acheze akiwa uchi. Si umeelewa vizuri? Sio kila mcheza sanaa lazima afanye uhuni, hapana. Ukitaka kuleta uhuni kiukweli utakuwa umeipoteza sanaa. Kwa hiyo sisi tunajaribu kutumia njia aina mbalimbali ili mradi kuweza kuwaweka sawa wasanii wetu wakae katika mstari ambao unatakiwa.
Nashukuru.
Wito wako ni nini kwa Watanzania hususani na wadau pia?
Wito wangu mimi nasema kwamba kwanza tuachane na ile dhana kwamba mtu akiingia kwenye sanaa anaonekana muhuni. Mtu akiingia kwenye sanaa anaonekana hana maana. Wakati mimi ni shekhe, nimeisoma dini, namshukuru Mungu. Kwa hiyo wakati naingia kwenye sanaa watu wengi walikuwa wanasema kwamba da, ustadhi sasa anaingia kwenye sanaa manake yani kama vile nimepotea. Umeelewa? Na wanasema hivyo kwa sababu ya yale matukio ambayo wasanii wanayafanya. Sisi Mpulula Film hatuko hivyo. Jambo la kwanza ambalo tuko tofauti na wenzetu, kabla ya kwenda location ni lazima tufanye dua, tumuombe Mungu. Na tukisharudi tumeshamaliza location, lazima tukae tumshukuru Mungu kwa kile tulichokifanya. Lakini pia huwa tuna utaratibu wa kila wiki kufanya dua kwa ajili ya crew yetu ili Mwenyezi Mungu atuendeleze. Naam.
Nashukuru sana. Mtazamaji, kama ulivyomsikia, huyu ni bosi wa Mpulula Film. Umesema ni nani?
Mimi naitwa Mashaka Juma Nasoro.
Mashaka Juma Nasoro. Jina lake liko tofauti kabisa. Jina lake ni Mashaka, lakini anaonekana hana mashaka hata kidogo. Anaongea anajiamini na pia ana uhakika na kile ambacho anakifanya. Tukutane tena baadaye.